Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika ayyam al-Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Tukiwa katika kuzungumzia adab za Eid na tukiwa ni katika kukamilisha kuzungumzia yale masiku bora katika mwezi huu wa mfungo tatu. Katika baadhi ya vitu ambayo inahesabika katika adabu al-Eid ambayo imekosekana na watu wengi sana ni ishara ya kuvaa nguo mpya. Kuvaa nguo mpya ni ishara nzuri sana, bali wanasema ulama rahmatullahi alayhim, malabis aljadid, mavazi, kumvalisha mtoto nguo mpya watakiwa umfahamishe, na wewe pia ukivaa nguo mpya ufahamu kana kwamba ambia Mwenyezi Mungu, nimechoka kuvaa nguo za uasi, hii niliyovaa nachukua maazimio sitokuasi tena. Nguo zako umefika nazo mbali, zimeenda mbali, zimefanya mengi. Fanya hii nguo mpya uliovaa, ya Rab, hii ni kinge, huu upya wake huu, ya Rab, iwe ni nguo mpya, sitofanya uasi. Na ndio maana mtu akivaa nguo mpya atakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi kasani hadha thawb warazaqani min ghairi hauli minni wala quwwa. Ndugu yake akimkuta kavaa nguo mpya, ambaye ilbas jadidan waish hamidan wa mut shahidan. Maneno matatu haya yanakuwa na ishara kwamba vaa nguo mpya, bimaana kama vile namuombea umri, vaa nguo mpya, endelea kuvaa nguo mpya. Waish hamidan, na ishi ukiwa una sifa njema. Wa mutu shahidan, na kufa vizuri, kufa kwa ajili ya dini, mut shahidan. Haya mambo matatu ni ishara ya malabisul jadid, kwamba kuvaa nguo mpya ni moja katika baadhi ya ishara nzuri ya kwamba utaishi na taa. Ightisal al-Eid, kuoga kwa ajili ya Eid. Kuna baadhi ya watu Eid kwao haina nafasi kabisa, Eid yote ipo katika sehemu kubwa kwenda kusali. Ightisal al-Eid, kuoga kwa ajili ya Eid. Bali Eid hii ya kwetu hii watakiwa ukiondoka usile kitu mpaka ukirudi. Eid ya Ramadhan ambayo tunasema Eid al-Fitr, ndio unatakiwa kwamba ukitoka utafute tende mbili tatu ule, alafu ndio utoke. Siku ya Eid ni siku ya kukithirisha sadaka. Watoto wako wamevaa, kuna watoto wa jirani, kuna wanawake wajane, kuna mayatima, kuna maskini. Yani isiwe kama ni siku ya ushindani, ngoja ni mwanangu avae hivi afu niangalie watoto wa jirani watavaa nguo, watavaa vipi nguo. Naona hii ni moja katika baadhi ya vitu ambavyo vinapendeza katika siku ya Eid, kukithirisha sadaka. Takbir ayyam al-Eid, kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Katika baadhi ya adabu za Eid ambazo zimeweza kutajwa kama tulivyozungumzia kuhusu masala ya kuvaa nguo mpya, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah yalbasu yawm al-Eid burda, ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu hujipamba siku ya Eid, anavaa nguo yake nzuri. Wa yaakulu tamarat, na ilikuwa anakula tende kabla hajatoka. Wa yaakuluhunna witra, anakula witri, manake anakula tatu, anakula tano, anakula saba, sallallahu alaihi wasallam. Vile vile mtu kuchelewesha kula mpaka kushiba mpaka arudi, kuchelewesha kula kushiba mpaka arudi, na itazungumzia Eid al-Fitr. Katika baadhi ya mambo ambayo ni siku ya Eid mtu anaweza kuyafanya ni kutembea, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba baina ya wao na musalla sio mbali, ni sunna kutembea kwa mguu, apite na njia fulani, kisha wakati wa kurudi apite na njia nyingine.
Hizi ni katika adabu zaidi. Katika adabu zaidi ambazo zimekosekana ni mtoto kutafutiwa nguo mpya, lakini haileti ishara ile ambayo tumeizungumza. Nguo mpya, lakini nguo haimstiri mtoto mwili, ikamwenea au inamwenea, lakini nguo kitambaa kinaonyesha maumbile au mshono. Haya yote ni katika baadhi ya vitu ambavyo vinavunja ile adabu ya Eid. Vile vile katika baadhi ya adabu zaidi, istihbabu khuruji nisa li salati al-Eid bila tazayun au tabarruj au tatayub, mwanamke kutoka kwenda musalla bila ya kujipamba, kujipaka manukato mpaka watu wanaanza kusikia na kujipiga maudi, ambao ni kinyume kabisa na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atoke katika hali ya kawaida, hatusemi kwamba anuke, lakini ule yale mafuta yasiwe kwamba yanaweza yakatoka. Inawezekana kupiga mafuta angalau yanaweza kukata lile jasho la mwili wake, na lakini yasiwe ni yale ambayo yanaweza kutoka yakawa ni sababu ya kusababisha mambo mengine. Tania lil'Eid, kuweza kupeana tania. Tuzungumzie tania, manake ni kupongezana. Imekuja kwamba kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha iltaqau yawma Eid, wakikutana siku ya Eid, yaqulu ba'dhu li ba'd taqabbala Allahu minna wa mink, Mwenyezi Mungu atakabali kwetu sisi na kwenu. Hii ni moja katika baadhi ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo yamezungumziwa katika masala ya Eid, ambayo inawezekana yamekosekana katika vipindi vyetu. Katika baadhi ya mafunzo ambayo yametajwa katika siku ya Eid ni mtu tausia lil ahli, kuwakunjulia adabu zaidi ni wa familia, kutokuwafanyia ubakhili siku ile. Mtume amesema ni yaumun akli wa shurbi wa dhikrullah, ni siku ya kula na siku ya kunywa na siku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hiyo ni yaumu akli wa shurb wa dhikrullah, siku ya kula na kunywa na ya kumtaja Allah jalla jalalu. Kwa maana hiyo tausia lil ahli, kuwakunjulia familia maisha yao siku ile, isiwe ni siku ya kumfanya mtoto ajisikie vibaya. Kwa maana hiyo kwamba vile vile katika baadhi ya adabu ya siku ya Eid, kama tulivyosema, siku ya sadaka, ni siku ya kuweza kuwatazama wanyonge, kuwatazama mayatima, na tunatakiwa tuwatazame mayatima siku zote, lakini siku ya Eid ni siku akad. Kuna baadhi ya viumbe ambao walikuwa ni muhimu kwao hawapo, ndio walikuwa wasimamie majukumu yao hawapo. Hivi mnajua katika baadhi ya maajabu ya watoto mayatima siku ya Eid, katika baadhi ya kasas ghariba, mtoto siku ya Eid wenzake wanatembea, yeye hana viatu, hana kiatu cha kutembelea, anatoa hela atembee na kiatu angalau kwa masafa mafupi. Nitakupa shilingi 500 nitembee na hichi kiatu kutoka hapa mpaka sehemu fulani. Hana kiatu maskini. Mwenzake achukua 500 na mvulia viatu, na ikifika pale na mvua. Subhanallah. Kwa hiyo kuna baadhi ya viumbe siku hii isiwe ni siku ya kumwaga machozi, iwe ni siku ya furaha, siku ambayo ya kuweza kutoa sadaka kwa wingi, kuweza kuangalia wale ambao ni wenye kustahiki, ili iwe ni sababu ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumul Eid, siku ya Eid imeitwa Eid ili manake irudi mara kwa mara tukiwa na furaha, na ndio maana imeonekana siku ya Eid ni siku ya furaha kwetu, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam amejalia katika Uislamu tuna Eid mbili, Eidul Fitri wa Eid Adha, Eid ya Fitri na Eid Adha. Hatuna Eid nyingine kama walivyokuwa watu wengine na maidi tofauti tofauti, Eid sio ya nani, Eid kadha. Sisi Eid zetu ni hizi, siku zetu za furaha ni hizi. Muislamu asifanye furaha yake ikawa ni sababu ya kufanya mambo mbalimbali. Siku ya Eid ina matatizo mengi sana, japo Waislamu tunaongoza kwa kuwafanya Eid zetu zikawa nzuri. Nawaomba wazazi, siku ya Eid tutoke na watoto wetu na tumtazame mtoto wetu wa kike na wa kiume amevaa nini, kwa sababu Isiwe ni sababu ya kumvisha mtoto nguo ya gharama alafu huku unapata dhambi. Mvishe mtoto nguo ya kawaida au hata iwe ni ya gharama kwa nafasi ya Allah ambayo umekupa, lakini iwe ni sababu, ni vazi ambalo unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia muangalie mtoto anakwenda wapi, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ndio wana maeneo mbalimbali kwamba watu wanakusanyika, wachunge adabu za Uislamu. Isiwe siku ile ndio siku ya vurugu, ndio siku ya uasi ambao tumetoka kwenye masiku bora duniani kuliko masiku yote. Wale watu ambao ndio Mwenyezi Mungu amewajalia wanakusanyika watu wengi, usikusanye madhambi yako na madhambi ya watu waliokuja zaidi ya 5,000 au 2,000 au watu 10,000, wote wamekuja pale wakifanya uasi, wewe ndio umewakusanya pale, utambue una mzigo mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika baadhi ya adabu ambazo kwa mtu azichunge, aangalie yule mtu ambaye ana masulia eneo fulani, kuweza kusimama na kuchunga nidhamu ile ambayo imeweza kuwekwa katika eneo kama lile. Vile vile katika baadhi ya mambo ambayo yanapendeza katika siku ya Eid ambayo yanaonekana na nafasi kubwa sana, ikhraju al-sadaqa al-fitri qabla al-khuruj ila al-musalla. Katika siku adabu za Eid mbili inaonekana huku kwenye Eid fitri ni mtu anatoa sadaka zakatul fitri kabla hajakwenda kusali. Kwenye Eid al-Adha yule mnyama anahesabika ni sadaka, lakini kama kutakuwa na sadaka nyingine ambayo utaamua uifanye, unakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, siku ya Eid ni siku, wasaidieni ndugu zenu wasiwe na huzuni siku ile, wasaidieni ndugu zenu wasiwe ni ombaomba siku ile, wasaidieni watoto mayatima muweze kuwajali, kwa sababu wale ambao walikuwa ni wazazi wao walikuwa wanawazuia nafasi ile, Allah akawaondosha mapema kwa hikma yake. Tuzuie nafasi hiyo kuonyesha kwamba kuna viumbe bado wapo wana huruma na nyinyi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar walillahi alhamd. Haya maneno ambayo anayezungumza mtu akiwa katika musalla ya Eid yanakuwa na uzito mkubwa kutangaza ukubwa wa Allah jalla jalalu, mkusanyiko ambao ni mkusanyiko mkubwa sana. Nimalizie kipindi ndugu yangu mtazamaji, Waislamu wana mikusanyiko minne mikubwa sana. Kuna mkusanyiko wa Ijumaa ambao unahesabika ni mkusanyiko afu, kuna mkusanyiko wa sala tano ambao watu wanakusanyika katika vipindi mbalimbali, asubuhi, dhuhuri na mpaka kuingia swala ya Isha. Alafu kuna mkusanyiko wa Idi mbili, Eid al-Fitri na Eid Adha. Inahesabika ni mikusanyiko mikubwa ambao inahesabika Fitri ni mkusanyiko wa pili, Adha ni mkusanyiko wa tatu. Lakini ndani yake kuna mkusanyiko mkubwa. Sisi tunasali Eid Fitri, Eid Adha huku, na kuna watu wamekusanyika Makka. Hii mikusanyiko mikubwa hii inakuwa na risala nzito sana duniani. Ndugu yangu mtazamaji, unafanya vibaya sana ukafanya Idi ni eneo la kula tu, lakini hujaenda kwenye musalla. Umuhimu wa kwenda kusali Idi mpaka mwanamke akiwa kwenye siku zake. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam kwamba waende kusali, lakini watu wakisimama kwa ajili ya sala wasema ya'tazilna al-musalla, wao wanajiweka mbali, watu wanasali, wao wanakaa mbali. Ikiwa yeye yuko ndani ya hali ya maumbile hawezi kusali, sheria imemzuia, lakini aambiwa atoke. Je, kijana wa kiume huna udhuru wa aina yoyote? Je, wewe mwanamke ambaye huna udhuru wa aina yoyote, huyu ameambiwa, tunaambiwa atoke. Je, wewe? Kwa wale siku ile ni siku muhimu, tutatakiwa tusali, tukusanyike kwa idadi kubwa, na risala ile inakwenda mbali sana. Ndugu yangu mtazamaji, wakati ni ukuu, tunaomba Mwenyezi Mungu imani wa karami atujalie katika wale ambao wanaosikia mema na kuyafanyia kazi. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie ambao tumeweza kuyazungumza ni sababu ya Allah kutusamehe makosa yetu. Naomba Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kufuatilia vipindi mbalimbali, na Allah atukunjulie maisha yetu fi dunya na fil akhirah. Dumtum ala khair wal liqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.